Diva mwanangu, usinidanganye. Nakujua vizuri. Yaani mpaka ufanye hapa nione kwani mwanangu kapiga hatua. Hapo ndipo naweza kufikiria hilo.
Usijali, ondoa shaka.
Haya.
Nani tena?
Na mbona shangazi yako ananipigia hapa? Ngoja nizungumze naye.
Basi mimi nipo chumbani. Kuna kazi namalizia mara moja.
Sawa. Hello. Wifi.
Wifi yangu habari?
Salama za kwako?
Nzuri, za huko nyumbani?
Salama, sijui nyie nyumbani.
Nashukuru Mungu, mnaendeleaje na familia?
Salama, sisi tunashukuru Mungu wote wazima.
Sawa wifi, mimi nakuja huko nyumbani maana nimepata taarifa umerudi, kaniambia kaka.
Sawa wifi yangu, maana nimekumisi.
Sawa wifi, tutaonana.
Haya, nashukuru.
Haya wifi.
Haya.
Sababu hapa hapana shida. Ah, we baba. Wewe unanitaka nini mimi? Eh? Unanitafuta nini mimi? Wewe si nimekuambia utoke hapa. Unang'ania kwenu? Eh? Wewe unataka ukae bure. Nikwambia njoo nifuate. Nitafutie shilingi 50,000 nifuate nyumbani kwangu. Hiyo nyingine utaniletea taratibu, hujaniletea. Unang'ang'ania kukaa hapa, hapa ni kwako. Hapa ni Ilagala. Hapa mjini lazima uishi kwa hela. Hii nyumba imejengwa na hela. Huyu ameniletea ndugu yangu kwa anataka chumba. Tena anataka kulipa mwaka mzima. Tena anaonekana huyu kaka wa watu sio msumbufu. Umeme analipa mwaka, maji mwaka, kodi mwaka. Sasa nikung'ang'anie wewe wa ovyo kwenye nyumba yangu? Kodi tu kama na dailo. Baba toka, mimi sitaki mambo kusumbua sumbuana kwa sababu ya kodi. Naomba uondoke. Wewe nakudai kodi kama dailo ndugu yangu. Eh? Tafadhali, naomba uniachie chumba changu bwana. Mimi sitaki mambo ya ushenzi ushenzi kwenye chumba changu. Naomba uniachie. Yaani kujenga nipate tabu, kudai kodi pia nipate tabu. Wewe ushaona biashara hiyo? Hapa unaondoka bwana. Nimempata huyo bwana analipa kodi ya mwaka mzima.
Karibu ifi yangu.
Asante wifi.
Za siku nyingi.
Mzuri za kwako?
Salama, sijui nyumbani.
Tunashukuru Mungu, sisi nyumbani hatujambo. Za kupoteana.
Salama hivi. Si unajua mihangaiko yetu hii, mara umeingia hapa, mara umeingia hivi. Yaani kikubwa tu maisha yaende vizuri.
Kweli wifi yangu.
Kabisa.
So umeamua kutususa?
Niache familia yangu kweli nikimbie? Hapa. Hapana, hapana wifi.
Ehe, kakaangu yuko wapi kwanza?
Yuko ndani.
Yuko ndani? Ah, kumbe kazini karudi.
Eh, Unajua leo weekend.
sawa. Ndio. Vipi mwanangu Diva, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, niko poa sana.
Umemaliza masomo mwanangu? Mpaka dakika sasa hivi unatarajia kufanya kazi gani?
Shangazi bwana. Nimetafuta kazi, kwa hiyo nipo katika kusubiria majibu.
Ah. Sasa sikia wifi yangu. Mtoto umekuza. Mtoto mrembo, mtoto kanawili. Wifi, sasa hapa mpango unaofuata, huyu bwana tumtafutie mchumba aolewe.
Wifi, bado kwanza.
Kwanza anatakiwa ajisimamie mwenyewe kwenye maisha yake. Mwanaume akija amkute tayari ameshajipata. Sasa hivi hapo hana lijualo. Zaidi anajua baba akatafute kila kitu tumhudumie. Akishaanza kufanya kazi, kujitegemea, inakuwa ni bora zaidi. Wanakuwa na familia iliyo bora. Baba anafanya kazi, mama anafanya kazi. Kama babake na mama yake hapa.
Wifi. Mtoto kashakuwa huyu, akija kuolewa huyo mwanaume atamruhusu mkeo kufanya kazi, na huyu mezali amesoma, ameomba kazi kwenye kampuni, huyu kazi atapata na atafanya tu, lakini wakati huo tushamtafutia mtu wa kumuoa. Huyu kashakuwa mkubwa, usije ukaletewa mimba hapa isiyokuwa na baba asiojulikana. Wifi yangu
Anamjua babake vizuri na nimeongea naye. Yaani katika vitu ambavyo sivitegemei ni hivyo. Haiwezekani sisi tupoteze gharama afu atuletee ujinga. Tunataka tutegemee, tunataka tupate matunda kupitia mwanetu. Kwa hiyo tusubirie kwanza hivi, kila kitu kinaenda kwa mipango.
Sawa sawa, wifi yangu, lakini mimi nimekupa maneno hayo matamu hivyo hayo, usije ukaja kunani baadaye ukaja kujuta akasema wifi aliniambia mimi nimwozeshe mapema mwanangu. Kapata mimba, matokeo yake unaanza kunipigia simu, wifi, yale ulioniambia kweli, mtoto wetu kashashiba mimba, baba hajulikani. Mwisho wa picha kapachukua mimba na bodaboda asiojulikana, mtoto kaekwa kitako chini. Sijui umenielewa wifi?
Biva, unasikia maneno anayozungumza shangazi yako?
Mama namsikiliza sana.
Namsikiliza.
Na mimi niwatoe shaka ndugu wazazi wangu. Na hizi shangazi hujakaa na mimi sana, hujanijua kiundani zaidi. Lakini mama yangu na baba yangu nahisi wananijua. Na kwa kuwa nimesoma, naamini nitafanya vizuri zaidi shangazi. Na kuhusu kuolewa, muda ukifika nitaolewa. Ngoja kwanza nipambanie ndoto zangu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa.
Naomba uondoke. Baba, watu wanataka kulipa lakini nani mwaka mzima. Hata niache hela mwaka mzima nikae na wewe haya maradhi nikae nyumbani kwangu. Tafadhali mambo yasiwe mengi. Naomba uondoke. Uniachie chumba changu nipangishe kwa mteja mwingine. Baba wanataka kulipa mwaka, si ndio? Mwaka mzima analipa. Naomba uondoke bwana. Yaani hapa hata shilingi 50,000 nishaga hili, sitaki tena. Naomba usepe. Yaani mimi niache kodi ya mwaka kabisa.
Ndugu yangu, kwa nini unanifanyia?
Ndugu yangu. Naomba uondoke. Wewe nakudai kodi kama dai roho ndugu yangu. Eh? Tafadhali, naomba uniachie chumba changu bwana. Mimi sitaki mambo ya ushenzi ushenzi kwa chumba changu. Naomba uniachie. Yaani kujenga nipate tabu, kudai kodi pia nipate tabu. Wewe ushaona biashara hiyo? Hapa unaondoka bwana. Nimempata huyo bwana analipa kodi ya mwaka mzima. Na tena huyo anaonekana hana hata shida. Analipa mwaka, maji mwaka, umeme mwaka na kodi mwaka. Huyu baba anaonekana huyu hana shida. Wewe baba mtu wa kusini eh? Huyu anaonekana hana mambo mengi. Hana shida huyu. Sasa usinichanganye. Mimi ninachotaka ni kodi yangu. Na sasa hivi hata hiyo shilingi 50,000 yako ukinipa sitaki tena. Niache kodi ya mwaka na.
Lakini nakuomba ndugu yangu, tumia ubinadamu. Leo sina, kesho nitapata. Hata mimi natafuta. Nakumbuka wewe ni kijana mwenzangu. Usiangalie, usilingie nyumba hii. Haya maisha ni kama gwaride. Wa kwanza anakuwa wa mwisho na wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kwa leo unaninyanyasa kwa design hii. Ipo siku. Ipo siku.
Yaani mimi na nyumba yangu unaniambia mambo ya gwaride hapa? Nyumbani kwangu mimi? Mimi ninachokitaka ni hela, sio gwaride gwaride. Wa mwisho anakuwa wa kwanza. Nyuma geuka. Hapa baba tuko jeshini. Mimi ninachotaka kodi yangu. Mimi hela yangu ndio ninayotaka mimi. Sio niambie eti mimi vijana, sisi vijana. Kwa hiyo kama ni kijana usidaiwe kodi. Unataka ukae bure? Baba, kama umeniomba mara nyingi na nikakuachia nafasi ya kuitafuta kodi yangu. Lakini hutaki kunipa hela yangu, unafanyaje? Huyu anakuja kulipa mwaka. Siwezi kung'ang'ania mtu ambaye ulipi kodi.
Hiyo ni hela, hii nyumba imejengwa.
Kumbuka maneno unayatupa ndugu yangu, maneno.
Maneno unayatupa maana yake ni? Wewe nimekupa muda gani? Miezi miwili. Sasa lengo lako nini?
Lakini tumia ubinadamu.
Kuna wakati mwingine nikwambie tu ukweli. Unaweza ukatumia binadamu kwa Mwenyezi Mungu ukapata dhambi. Wewe nimekupa miezi miwili. Unataka nitumie binadamu gani? Eh? Miezi miwili hujanipa kodi yangu. Unataka nitumie nini? Nifanyaje? Niambie wewe nifanyaje? Eh? Miezi miwili. Haya, juzi nimekupa sijui siku mbili, niletee shilingi 50,000. Imepita wiki. 50,000 tu wiki. Sasa utaweza 120,000? Usijiforce baba. Vyumba viko vingi huko vya shilingi 20 20, vya shilingi 15,000 kakae vya kiza. Kama umekwama, unatafuta hivyo. Sasa utaweza kulipa bili ya maji hapa? Utaweza kulipa umeme hapa? Kama kodi tu unanisumbua mimi kana kudelo. Baba, tafadhali. Ndugu yangu, chumba ndo hichi. Kama subira nimeshaifanya sana kwako. Ni muda mrefu nimekuvumilia. Mimi ninachotaka sasa hivi ni fedha. Eh? Nifanye subira ya aina gani? Nimekupa miezi miwili hujanipa hela. Wiki hujaniletea ile hela niliyokuambia shilingi 50,000 tu niletee nyumbani. Hujaniletea. Sasa ndugu yangu amekuja na kodi ya mwaka mzima. Sasa hivi hata ukiwa na shilingi 50,000 yako sitaki tena. Nataka kodi kwa mwaka. Au unasemaje ndugu yangu?
Da. Ndugu yangu. Kwa vile ushaniambia, nilikuwa naomba tuongee pembeni kidogo ndugu yangu.
Tuongee kitu gani? Si tulishaongea huko nje? Eh? Tumeongea, tumekubaliana vizuri hapa, kinachotakiwa ni fedha tu. Umeanipia mwenyewe kama utakuja kulipa mwaka na huyu bwana mnamtoa huyu. Hata kwa marungu ataondoka, hii nyumba sio ya babake. Tuongee nini sasa? Kinachotakiwa mimi ni kunipa fedha na maliza nakupa karatasi, mkataba tunajaza, kila kitu kinakuwa sawa. Hapa hakuna changamoto. Hii nyumba haina changamoto yoyote, wala mganga hajawahi kukaa nyumba hii. Nyumba haina mushkeli.
Ni muhimu sana ndugu yangu. Naomba tuongee mara moja.
Basi njoo tuongee.
Haya hivi. Ehe, mwanangu bibi. Habari za nchi za nje huko ulipokaa kwenye masomo. Umeonaje maisha ya huko na huku kwetu Tanzania huko?
Yaani shangaza sikwambie mtu. Nchi za watu ni kuzuri. Nchi za wenzetu nzuri sana. Ila nashukuru Mungu nimehitimu chuo vizuri. Na nimerudi nyumbani ili mradi niangalie kazi ya kufanya. Kwa nipo katika mchakato. Na Mungu sio Asumani, nimebahatika kwenda kuomba kazi katika kampuni mbili. Ndio nasubiria majibu sasa.
Sawa, wakati unasubiri majibu, unatamani kujishughulisha na nini kwanza ukiwa hapa nyumbani?
Na hiyo idea. Kwa hiyo nategemea.
Habari zenu?
Kaka, salama kaka. Shikamoo kaka.
Dada huyu marhaba.
Kaka, za masiku kaka.
Safi dada. Za kupoteana.
Bwana, nzuri kakaangu.
Karibu sana.
Unaendeleaje kaka? Za mahangaiko.
Namshukuru Mungu. Namshukuru Allah.
Kakaangu leo nimewamisi, nimekuja kuwaona.
Karibu sana dada.
Asante kaka, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Diva.
Abeba.
Nitegemea shangazi yako itamwekea juisi. Mbona hujamwekea juisi vipi?
Shangazi unamjua tena. Baada ya kufika niambia nimwekee juisi. Akasema nimletee kwanza maji. Kwa nasi atakuja baadaye.
Una mnaye toka muda mrefu?
Sio kwamba sina mnaye baba, lakini mwenyewe niambia nimletee juisi akasema anataka maji kwa hiyo.
Dada, karibu sana.
Asante kaka.
Jisikie uko huru, hapa ni nyumbani.
Nashukuru kakaangu.
Huko nyumbani hapo umefika.
Sawa kakaangu.
Na hii ndio familia yako.
Sawa.
Niambie mama.
Fresh tu, ugeni ndio huo.
Ndio.
Sijakuona, si unajua tena siku hizi sana sijaonana.
Tegemea dada nimemwekea vitu ambavyo napendaga. Unajua amekaa sana na bibi. Kuna vitu ambavyo napendaga vya asili.
Tutamwandalia, kwani si yupo bado yupo, yaani bado tupo naye sana. Kwa hiyo sio swala, ataandaliwa tu. Haina shida.
Sawa, sasa
Lakini ndugu yangu, hebu kuwa na binadamu. Yeye ni binadamu mwenzetu. Kama uliweza kumvumilia wakati wote, unashindwaje kumvumilia sasa hivi? Ni changamoto ndogo tu zimemkuta. Ningependa mvumilie, mpe muda.
Sasa wewe ndugu yangu, unaniambia mimi niwe na roho ya binadamu. Hichi ndio kilichokuleta huko? Kuja kupima roho ya mtu. Mimi ninachokutaka ni kodi, na ndio maana ulivyoniambia una shida na chumba, nimekuleta kwenye chumba. Swala la kusema nimvumilie mtu, hii sio nyumba yako. Unajua sisi tunavyoishi. Mimi ninachotaka ni hela yangu. Kama na wewe sio mpangaji usinisumbue. Kwa sababu hata wewe unaonekana kesho kesho kutwa utaniletea habari kama hizi. Sasa wewe naona unakuja kunipima mimi, na ulikuja tu unanijaribu utake chumba. Kwa sababu kama ungekuwa mhitaji wa chumba, hayo usingefuatilia. Wewe unakuja kunichafua mimi akili. Kwa sababu na wewe unaonekana utanipa shida wewe. Sio mpangaji wewe.
Ndugu yangu, samahani. Hivi ndugu yangu, samahani. Hivi ni swala hili hili la kodi au kuna swala lingine mpaka baba mwenye nyumba anakuwa vile?
Yaani ndugu yangu, huwezi kuamini. Yaani huyu kijana hakuna tatizo lingine lolote zaidi ya kodi. Na mimi hapa kati mazingira yangu yamekuwa ni magumu sana. Sasa hivi sina kazi wala yani sometimes mpaka najiona yani sistahili hata kuishi. Yaani huwa najutia ni kwa nini nilikuja hapa mjini. Ni afadhali nilivyomaliza masomo ningerudi tu kijijini nikaendelea kuendelea na kilimo.
Ndugu yangu, nimekuelewa vizuri, ila usijali. Mimi kwa leo acha nikusapoti. Najua wewe ni kijana mwenzangu, ngoja nikusapoti kwa leo. Hii ni itakusaidia ndugu yangu hiyo.
Nashukuru sana ndugu yangu. Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huo, moyo wa huruma. Nashukuru sana.
Usijali ndugu yangu, hivyo ni vitu vidogo.
Nashukuru sana.
Leo wewe, kesho mimi.
Sawa sawa ndugu. Asante sana. Nashukuru.
Nikuache.
Basi Mwenyezi Mungu akutangulie huko uendako.
Haina taabu.
Haya.